Naitwa Bakari Shingo, mgombea wa chama cha ACT Wazalendo jimbo hili la Ukonga. Nilichokiona kwenye jimbo letu la Ukonga, tumekosa wawakilishi wa wananchi. Japo kwa namba unaweza kuona kwamba tuna wawakilishi. Kwa hiyo tumesema watu wa Ukonga sasa inatosha, tuingie watu wa Ukonga kwa kweli, kwa uzalendo kabisa, tuweze kuwakilishana kiukweli, kwa dhati kabisa juu ya changamoto ambazo zinatusumbua ambazo zimekuwa sugu katika jimbo letu la Ukonga. Msingi wa ACT kwanza ukiuangalia unaenda kijamaa zaidi. Na mimi ni muumini wa ujamaa. Kwa hiyo moja ya sera ambayo ama mtazamo wa ACT umenishawishi mimi kujiunga na ACT ni ule uzalendo zaidi. Uzalendo kwa lugha rahisi ni namna ya kushirikiana na wenzako katika maslahi ya wote. Maslahi ya wote. Kwa hiyo kwenye ACT Wazalendo kuna hiyo habari ya kuangalia kwa taifa la wote na maslahi ya wote. Maana yake kama kuna tunu za kitaifa basi ni kwa ajili ya watu wote. Hayo ni mambo ambayo yamenishawishi mimi nijiunge na ACT Wazalendo. Mbunge aliyemaliza muda wake Jerry Silaa amewahi kuwa diwani wa kata ya Gongo la Mboto, na mimi naishi Gongo la Mboto. Akapata nafasi pia kuwa naibu meya. Lakini pia baada ya miaka 5 kupita akagombea tena akawa diwani na akapata umea. Umea wa manispaa Ilala maana yake ndiye mwenye mji wake. Pia akagombea ubunge na akapata ubunge, na katika kupata ubunge akapata uwaziri. Ukiona hivi vyote ni fursa kwake. Sasa tunasema kwamba katika fursa zote za miaka 15 alizopata, yapo mambo ambayo yalitakiwa yatatuliwa kupitia fursa hizo. Kwa mfano tunavyozungumza leo, tuna changamoto pia watoto kwa wengi madarasani. Lakini tuna changamoto ya miundombinu katika barabara zetu hasa za kibiashara. Lakini tuna changamoto ya ukiangalia kutoka airport ukaja majumba sita Segerea, ukaja Vingunguti, au wenzetu wana kivuko cha SGR. Lakini kutoka tunapoanzia jimbo la Ukonga pale magereza, kuja Ukonga yake, kuja Mombasa, Mzambarauni, Gongo la Mboto hadi Pugu, hicho kivuko hakipo. Sasa hayo ni sehemu ya mapungufu. Lakini sio hivyo tu, Ukonga tuna tatizo la ajira, tuna tatizo la kazi. Mimi ni muumini wa kazi sana, kwa maana muumini wa kufundishana ujuzi, mtu ajitegemee. Tumekuwa hatuna uwakilishi, yani mwakilishi wetu tuliyomtarajia hata kutushirikisha kwamba namna gani tutatatua hizi changamoto, amekuwa haipo hivyo. Ya kwa tunasema kwamba tumekosa mwakilishi, japo kwenye kiti utakuta kina mwakilishi wa jimbo la Ukonga, lakini kiuhalisia mwakilishi hatuna. Utaona kabisa katika kipindi chote hicho ambacho amekaa kama mbunge hakuwahi kukutana na wananchi. Inawezekana kuna baadhi ya mambo aliomba serikali yakachelewa ama hakupata, lakini alikuwa na fursa pia kutoa na wananchi kwamba jamani, kama mlivyonituma katika kikao tulichokutana nimefikisha hoja, lakini hadi sasa serikali imejibu kadha kadha kadha. Sasa kwa kuwa imejibu hivi, narudi kwa wananchi, tunafanyeje? Hakupata hata nafasi ya kuja kutueleza sisi. Kwa hiyo tunasema kwamba inatosha, yani muda aliotuchezea unatosha, yeye wacha akafanye shughuli zingine, sisi tujipambanie, tupambanie kuchukua hiki kiti, na kweli anatakiwa akae pembeni, wananchi wa jimbo la Ukonga wanichague mimi Shingo Bakari Bakari kuwa mbunge wao, na hakika watafaidi matunda. Kwa sisi tunaamini kwamba ukimsusia nguruwe unaambulia mabua. Sasa sisi hatuko hivyo, na mnajua tufanye marejeo ya mwaka 2015 Zanzibar. Uchaguzi ulifanyika Zanzibar, chama cha upinzani kikashinda viti vingi sana vya ubunge na pamoja na kiti cha urais wa Zanzibar. Lakini kilichofanyika walifanya mabadiliko. Walifanya mabadiliko ya kufuta ule uchaguzi, wakasema uchaguzi unarudia 2016. Sisi kama wanachama tuliamua kususia ule uchaguzi. Nini kilichotokea? Tulipiga kelele ndani, mataasisi za ndani na hata za kimataifa. Hakuna hatua. Kilichotokea ni kwamba CCM kwa kuwa walifanya uchaguzi wakiwa peke yao, wakafikia mahala wakaingiza sheria za uchaguzi wa awali wa Zanzibar. Watu wasiofika 500,000 wanafanya chaguzi siku mbili, watu wanafika karibuni milioni 10 plus tunafanya chaguzi siku moja. Sasa nini matunda ya chaguzi ya uchaguzi wa awali? Ni mauaji yaliyotokea. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wenzangu, tunatakiwa tupige kura na tulinde kura. Muhuni hasusiwi. Kuna mnyama mkali kama nguruwe kwa mwanadamu? Lakini tunamdhibiti kwa miogo yetu, itakuwa wanadamu wenyewe. Tufanye hivyo ndugu zangu. Mimi naamini ubunge ni fursa, ni fursa ambayo ukitumia vizuri wananchi wataneemeka. Fursa ya kwanza ambayo nategemea kuanza nayo, pamoja na kuwasilisha mahitaji mbalimbali ya jimbo langu, lakini pia nategemea kuutumia mfuko wa jimbo kupunguza ombwe la ajira au na ombwe la kazi. Kwa maana ya kuwafundisha vijana, kuanzisha vyuo vidogo vidogo vya mfumo wa VETA kwa ajili ya kuwafundisha kazi. Kazi ndio ukombozi. Lakini pia tunafikiria kwamba kitendo cha wanafunzi katika shule zetu za msingi kuzidi 45 kwenye chumba Kinasababisha wanafunzi wengi wabadilisha darasa la saba wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Tendo hilo maana yake tunajiandaa wenyewe kuja kuwa watu duni ama watu masikini, kwa sababu siku zinazokwenda mbele kila kitu wanaona ni digitali. Sasa kama mtu anamaliza darasa la saba hajui kusoma na kuandika, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba moja ya changamoto nyingine ambayo naingia nayo ama natembea nayo ni kuhakikisha kwamba tunarudi kwa watu 45 wasiozidi 60 kwa chumba. Na bahati ni kwamba hii ni sera ya Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi wanatakiwa wawe 45 wasizidi 60 ili mwalimu aweze kuwa control na kuwatambua na kuwasimamia namna wanavyojifundisha kuandika. Kwa sababu mwanafunzi hafundishwi tu kuangalia maandishi usoni, anatakiwa afundishwe na namna ya kushika penseli ama peni. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo nayo, lakini pia tunaendelea sehemu ya miundombinu ya barabara. Jimbo la Ukonga lina soko la Pugu Mnadani, soko maarufu sana lile, soko la miaka mingi sana. Lakini huwezi kuamini brother, hadi leo halina barabara ya lami. Ukipita sasa hivi barabara ni sehemu kubwa ni mashimo. Kwa hiyo unakuta kwamba hata namna ufanyaji biashara kuna changamoto. Magari ya wanaotoa service katika soko lile la mnada wa ng'ombe, kikweli inasababisha hata gharama ya mboga yenyewe iwe kubwa. Kwa sababu gharama za uendeshaji zikiongezeka, maanake na kile kinachozalishwa lazima bei ifanyeje? Ipande. Kama unavyoona kwamba mbunge wetu baada ya kuwakilisha matatizo yetu kama hayo, yeye alienda kuwakilisha tuongeze shilingi 1 kwenye mafuta. Unapoongeza pesa shilingi 1 kwenye mafuta, tafsiri yake ni nini? Unamwongezea huyu mfanyabiashara gharama za uendeshaji. Na kama tunavyojua kodi, anayelipa kodi ni mtu wa mwisho kabisa, mtumiaji. Huyu mfanyabiashara atakujifanya yeye kama alikuwa anauza bidhaa shilingi 50 anatoka shilingi 55. Nani anayelipa kodi? Ni yule mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie hapo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba miundombinu tuiangalie katika sura hiyo. Lakini sio hivyo tu, tunaona Kinyamwezi. Barabara Kinyamwezi kutokea Viwege, ile barabara ni aibu sana. Barabara ni mashimo matupu. Sasa sio hiyo, yapo barabara nyingi sana. Kule Chanika kuna changamoto za namna hiyo pia. Barabara ni nyingi sana ambazo ni mbovu, barabara za ndani. Unajua Watanzania wengi ndio tunalipa kodi. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo tunatakiwa tunufaike navyo moja kwa moja. Yaani kwamba leo mtu kimuuliza Mtanzania, baada ya kodi zote tunazolipa, nini change tunayoipata kutoka serikalini ambayo haitulazimishi kununua? Nitakupa mfano. Mimi shule niliyosoma, nimesoma shule ya msingi pale Kipampa, tulikula bure, tulikunywa bure. Sawa, tulipewa madaftari shuleni, tulipewa chakula shuleni, tulipewa vitabu, yani hadi vinabaki. Yani monitor analeta kiranja, Kiranja analeta vitabu darasani na vingine vinarudi. Ile ndio change, maana kunakuwa na huduma. Lakini pia wazazi wetu walienda hospitalini bure na wakapewa chakula hospitalini. Hilo ndio tunaita change, kwamba inayotokana na kodi tulizofanyaje, tulizolipa. Leo hii tunalipa kodi ya 100% kila bidhaa, lakini hakuna hata zero tunayopata kwamba hii ni change inayotokana na faida ya pesa tuliyowekeza kwenye serikali yetu. Wanaukonga, ndugu zangu, naomba mniamini, naomba mnipe dhamana, mnichague kuwa mbunge wa jimbo hili la Ukonga. Tutafanya vizuri na mipango yote shirikishi tutashirikiana kwa pamoja, ni pamoja na swala zima la ile mikopo inaitwa 10% ya bajeti ya halmashauri. Katika jimbo letu la Ukonga imekuwa ni wimbo. Kwa hiyo wanipe dhamana mimi kama mbunge wao, mambo ya msingi kama hayo, mambo ya mikopo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria zetu tulizojitungia wenyewe kwamba 10% lazima irudi kwa wananchi. Nitasimamia na kutafsiri kwa vitendo kwamba pesa hizo zinarudi kwa wananchi. Sambamba na hilo, na mikopo yenye masharti magumu ambayo tunaiona sasa hivi imezagaa katika makazi yetu, na serikali wanaona kwamba mikopo iliyopo inakuwa na masharti magumu, ina riba zaidi ya maelekezo ya BOT. Kwa hiyo nitahakikisha nasimamia kwa vitendo kwamba maelekezo ya BOT yaheshimiwa, kwa maana kudhibiti viwango vya riba. Hiyo ndio naambia wananchi wenzangu wa jimbo la Ukonga waniamini, tupambanie hilo, kwa sababu sasa hivi katika jimbo letu la Ukonga tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko ni sasa na wakati ndio huu. Asanteni sana ndugu zangu.